Rais aliyetimuliwa afisini Rigathi Gachagua ameshikilia kwamba hana machungu na mtu yeyote dhidi ya chochote kile, na anachohitaji kwa sasa ni uwepo wa amani nchini. Hata hivyo, wandani wake wamesema kwamba kunyamaza kwao hakufai kuchukuliwa kuwa uoga, wakisema kwamba hawatakubaliana kugonganishwa na jamii zingine nchini. Gachagua alikuwa akizungumza katika kanisa la Priesthood mtaani Kahawa West jijini Nairobi. Alikuandamana na mkewe mchungaji Dorcas pamoja na viongozi wanaomuunga mkono.
Watu wakituona tumenyamaza, waache kushinda wakituambia hapa ati sisi ni watu waoga. We are not going to allow you to take us through that path of incitement and making ridicule of our community.
Kunao wabunge wetu wengi sana na hasa wa Mount Kenya, hata wenye walipiga kura ya kukupeleka nyumbani, si ati hawakuwa wanajua they are doing it wrongly, ni uoga. Very few can be able to stand on their own feet. Ni uoga.
A senior citizen who came to see me, I will not say her name, she told me, looking at our people, they can even sell their mother if the price is right. Ourselves, we have no bitterness with anybody. What we want is a peaceful country.